Na kutembea katika ratiba za mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi na kutembea katika ratiba za mbingu. Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenipa kuanzia kwa siku ya leo. Hii ni ratiba, sijazungumzia ratiba ya mbingu au ratiba ya Mungu. Ninazungumzia neno ratiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kufanikiwa, ishi kwa kufuata ratiba. Usiende kama mtu ambaye hajui anakoenda. Ndio maana hata ratiba ya chakula ni ya muhimu sana. Kesho jioni tutakula samaki, mboga mboga. Asubuhi mtori, chungwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleza ratiba, sio tutaangaliaga tu kesho, kama kuna kiporo kilibaki basi tutamalizana nacho. Ishi, yani ukitaka kufanikiwa kaa kwenye ratiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaposema ratiba ni mpango wa kiutaratibu unaonyesha muda na mfuatano wa kila tukio. Narudia. Lakini pia ratiba kama ratiba ni mpango wa kiutaratibu unaoonyesha muda na mfuatano wa kila tukio linalotakiwa kutendeka au linalotakiwa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia ratiba za mbingu, ni mpangilio wa Mungu wa maisha ya mwanadamu. Ni mpangilio wa Mungu wa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia ratiba za mbingu, tunazungumzia mpangilio wa maisha, mpangilio wa Mungu wa maisha ya mwanadamu au mtu, jinsi anavyotakiwa kuwa kuanzia siku anazaliwa hadi siku anarudi au anafika mwisho wa uhai wake au mwisho wa kuishi. Ni mpangilio wa Mungu wa maisha ya mwanadamu au mtu, jinsi yanavyotakiwa kuwa. Kwa Mungu alishapanga, anaijua ratiba ya huyu mwanadamu, jinsi inavyotakiwa kuwa tangu anazaliwa hadi anapokufa au anapofikia mwisho wake wa kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mbingu zina mpangilio kabisa, mbingu zinaelewa kabisa. Agnesi anazaliwa, atafanya moja mbili tatu, ataishi katika mfumo fulani wa maisha, atapata mkate wake wa kila siku kwa kutumia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Atafanyikiwa kwa kupita njia gani? Mbingu zilisharatibu kabisa. Kwa ni muhimu kabisa kuishi kulingana na ratiba za mbingu. Bwana atusaidie sana. Yaani mbingu inajua kabisa Samueli ataishi, atajizungusha huko, lakini mwisho wa siku lazima aje kwenye mpangilio wa mimi niliyomuumbia. Mpangilio wake ni kwamba ataacha kazi, atakuja kunitumikia. Mbingu zilikuwa zinajua, japo kwa akili yangu mimi itawezekanaje? So akiweza kumfahamu Mungu, mwanadamu maisha yake yamefungwa kwenye ratiba au kwenye mpangilio wa kimbingu. Kwa akiweza kumfahamu Mungu, ameweza kufanikiwa kwenye maisha haya. Narudia, maisha ya mwanadamu yoyote yamefungwa kwenye mpangilio au kwenye ratiba za mbingu. Mwanadamu yoyote maisha yake yamefungamanishwa au yamewekwa kwenye mpangilio wa kimbingu au kwenye ratiba za kimbingu. Kwa hiyo huyu mwanadamu akiweza kumfahamu Mungu ipasavyo, ameyafanikiwa maisha. Si naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Anasemaje?
Anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya. Ili pia tupate kuwa na tumaini la baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ratiba za Mungu siku zote ni kukupangia wewe yale mazuri. Mungu anatamani kuona kila unachofanya kinafanikiwa. Mungu anatamani kuona kila unachoshika kinastawi. Mungu anatamani kuona mahusiano yako wewe na yeye kila siku yanakuwa sawa. Lakini yatakuwa sawa tu ikiwa unafuata ratiba za nini? Yaani kwa lugha nyingine, ili mambo yako yaende sawa, lazima uende sawa sawa na mpangilio wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpangilio wa kimungu huwezi kuufahamu kama haujamjua Mungu. Kwa sababu tunamjua Mungu, na kama tunamjua Mungu, Biblia inasema hivi, Mungu anayajua mawazo anayotuwazia, anaijua mipango aliyotuwazia. Kwa hiyo kuna mahali tunaenda, hatuendi kama vipofu, tunaenda kwa sababu kuna ratiba inatuongoza, na hiyo ratiba ni kwanza ya kumjua Mungu aliye hai. Sio kama kuna watu wananielewa. Kwa hiyo ukishamjua Mungu, umeijua ratiba yako ya maisha. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye maisha ya rohoni na mwilini kama hakuwa na siri ya kumjua Mungu. Mtu yeyote aliyefanikiwa kwenye maisha ya rohoni na mwilini na ukawa unayatamani, kuna siri nyuma yake ya kumjua sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, hapo hapo. Kuna siri nyuma yake ya kumjua Mungu. Kwa hiyo anasema hivi, ili ujue mpangilio wa maisha yako, ili ujue mwenendo wa maisha yako, ili utembee katika ratiba za kimungu, siri ni kumjua sana Mungu. Kama alikuumba mwanamke anakuwazia mema, utaolewa tu. Hauna haja ya haraka. Mnanielewa? Kama alikuumba mwanaume, kuna mke wako, hauna haja ya haraka. Wewe ishi kwenye ratiba ya Mungu, lazima yatatokea. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa anaendelea kusema, anasema hivi, kumbe ukitaka kuishi kwenye ratiba za mbingu lazima umjue sana Mungu. Nje na hapo utatembea kwenye ratiba zako au ratiba za adui. Usipomjua Mungu utajikuta kuna maeneo unaenda sio, kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yako sio ambavyo Mungu alivikusudia. Kwa sababu siri ni kwamba lazima umjue Mungu, alafu yeye ajifunue, akuonyeshe ratiba yake, akupitishe kwenye ratiba yake. Ndio maana kwenye BHL anasema ninaijua mipangilio niliyokupangilia. Yaani anajua asubuhi wewe ya leo ukitoka hapo utakutana naye, ukitoka kesho utafanya nini, anaijua. Sasa ili uende sambamba lazima umjue vizuri, wala hautakuwa na haraka, wala hautakuwa na papara ya maisha. Ni ule mpangilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ataenda kulingana na ule mpangilio. Ninakuombea kwa jina la Yesu, ninakuombea kwa jina la Yesu. Leo ijue ratiba ya Mungu kwenye maisha yako, ili usihangaike kama unavyohangaika tena, ili usiteseke kama unavyo. Kuna mateso tunateseka ni kwa sababu tumeenda kwenye ratiba zetu, sio ratiba za Mungu. Vizuri. Haijalishi ni nani amekuzidi, umemzidi, ishi naye vizuri. Jua nini cha kuongea naye. Naongea na mtu hapa. Jua nini cha kuongea na watu, kwa sababu kuna wakati majibu ya Mungu yanawekezwaga kwa watu. Yaani Mungu ni wachache sana ambao Mungu anakuja anashuka mwenyewe, ila majibu mengi yako kwa watu, si ndivyo? Usingekuja ngome ya Yesu, Bwana asingetembea na wewe. Ndio unamuona leo mama wa ngomeni. Anasema anazidi kuwa kijana.
Amen. Amina. Baba, umesahau kuambia nilikuwa naenda kupasuliwa, operation ikaahirishwa.
Alikuwa anaenda kupasuliwa, operation ikaahirishwa.
Amen.
Kuna watu tukikanyaga, Mungu mbingu zimetuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni miaka mingi, yani kabla hata watu hawajajuaga kama mimi ni mtumishi, miaka. Lakini Mungu alikuwa anamkusudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini kinatokea mtu anapotembea na kuishi katika ratiba, kwenye ratiba za mbingu? Moja, huyu mtu huwa anastawi na kufanikiwa sana. Mtu yoyote anayeishi kwenye ratiba za kimbingu, huyu mtu mbingu huwa zinaachilia ustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu zinaachilia ustawi. Huyu mtu hatakuwa mtu wa kawaida.
Mbingu zinaachilia kustawi na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu huwa wanafanikiwa ila hawastawi. Yaani ninapozungumzia mbingu zinaachilia kustawi, maana yake wewe katika nyakati zote utaishi kwa kulingana na mbingu zinavyotaka, sio mazingira yanavyotaka. Nyakati zote wewe hautakuwa mtu wa kuhangaika. Popote utakapofanya, Mungu ataachilia ustawi. Chochote utakachokitenda, Mungu ataachilia ustawi. Na sio ustawi tu, kitaendelea kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Hili ninakuombea iwe kwako katika jina la Yesu. Ishi kwenye ratiba za Mungu, Mungu akupe kustawi na kufanikiwa zaidi. Kila unachokisababisha lazima kifanye. Yaani kuna watu Mungu atawaleta kwako ambao wakija tu kwenye maisha yako lazima maisha yaende. Kuna watu watatamani kuishi na wewe kwa sababu wakikusogelea tu mafanikio lazima yaje. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Labani. Yakobo alipoingia kwake mambo yalianza kwenda. Maana Yakobo alikuwa na roho ya kuzaa vitu na kuongezeka na kustawi. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa anatembea kwenye ratiba za nani? Za mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanikiwa, utastawi. Yaani wewe utafanya kidogo, matokeo yatakuwa makubwa. Mbingu zitatingishwa kwa ajili yako. Mtu anayetembea kwenye ratiba za Mungu anastawi na kufanikiwa. Soma katika Yeremia. Twende haraka haraka, saa 7:30 tutakuwa tunamaliza. Soma katika Yeremia. Ukisoma katika Yeremia 17 mstari wa 7. Yeremia
17:7.
Inasemaje?
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana,
Ndiyo, yaani maana yake amebarikiwa mtu yule anayetembea kwenye ratiba za kimungu. Tuko pamoja? Naye atakuwaje?
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Huyu mtu ambaye Bwana ni tumaini lake. Endelea.
Maana atakuwa kama mti
Sikiliza, maana atakuwa kama mti
uliopandwa kando ya maji,
uliopandwa kando ya maji.
uenezao mizizi yake.
Huu mti unaeneza mizizi yake kutoka kwenye vyanzo vya virutubisho. Ninakuombea katika jina la Yesu, uwe wewe kwa jina la Yesu, uwe mti uliopandwa kando ya maji. Maadamu unatembea kwenye ratiba za Mungu, chochote utakachokifanya kiwe kitu kilichopandwa kwenye udongo mzuri ambacho kitazaa na kustawi. Kama unanielewa sema amen, na ikawe kwako kwa jina la Yesu. Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Huu mti unaeneza mizizi yake kwenye maji. Maana yake huu mti unaeneza mizizi yake kwenye vyanzo vya kurutubishwa, kwenye vyanzo vya kustawi. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kaa kwenye ratiba za Mungu ili kila utakachokifanya kiwe kama kitu kilichopandwa kinachostawi. Atakuwa kama mti. Kuna miti ukitaka kujua tofauti ya mti uliopandwa kwenye maji, kando ya maji, na mti ambao haujapandwa, kuna utofauti. Huu mti uliopandwa kando ya maji una ukijani, na ukijani ni ustawi. Kuna mtu ninamwombea hapa atembee kwenye ratiba za Mungu na Mungu akamstawishe kwenye kila eneo. Chochote atakachogusa Mungu akakistawishe, kikawe na ukijani kwa jina la Yesu. Chochote kile anachofanya kikawe na ukijani kwa jina la Yesu. Kazi zake zikawe na ukijani kwa jina la Yesu. Biashara zake zikawe na ukijani kwa jina la Yesu. Ndoa yake ikawe na ukijani kwa jina la Yesu. Afya ikawe, sema amen, afya ikawe na ukijani kwa jina la Yesu. Maisha yako ya rohoni yakawe na ukijani, maana unatembea kwenye ratiba za Mungu. Yaani kwa wakati wote utakapoingia kuomba au utakapoanza kutafakari, usikie tayari unajikonekti na mbingu, maana